Bwana Sharifu Kitenge, kabla ya yote, unamfahamu huyo mzee hapo mbele ambaye ni mtuhumiwa ambaye inasemekana alikutapeli wewe? Je, ni yeye ama sio yeye?
Hii, unamkunjia uso? Yaani unamkunjia uso kumtisha kijana wa watu. Yaani hata kama ukikunja uso, mimi niko hapa. Mimi si ndo hakimu. Yaani kama hutotoboa. Yaani hata kama ukimtisha huyu kijana ukamkunjia uso wako kama kichuguu mgumu huo. Yaani hutoboi. Nilivyo yani ungejua yani usiyempenda ndo kashikilia panga. Yaani utakubali.
Hebu kamatilia hapo hapo hapo. Shikilia hapo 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 kwanza nimalizane na huyu nyoka wako huyu. Wewe nyoka wa Kizaramo. Hivi nimekwambiaje? Simekwambia ufyatukepo utoke hapa uendeko huko. He? Kwa ina maana ni dharau au simekwambia sitaki nikuonepo. Simekwambia ondokepo uende huko ukakae kwingine unakojueko au utoke hata nje ya nyumba. Nikwambia mimi nishavurugwa hapo nikichafukwa yani. Nakwambia hapo naweza na mimi nakuomba utokepo. Nyanyuka uondokepo hapa. Jamani. Sasa niondoke niende wapi kwa kosa gani? He? Yaani mama, jamani hili gubu hapana. Yaani nishakutana na watu wenye gubu, lakini we mama hapana. Yaani ni muda mchache tu ambao tu umefika lakini tayari ushaanza kupatawala humu ndani. Sasa ninyanyuka niende wapi? Kwa sababu gani? He? Kwa lipi haswa? Yaani wewe wakuniambia mimi ninyanyuke niondoke. Nimekukosea nini we mama? Hivi wewe nyoka kibisa mwenye komwe. Ushawahi kushenyentika? Ushawahi kutwanga kutwangika? Ushawahi kubondoka bondika? Eh? Ushawahi kung'uta vizuri ila komwe likarudi nyuma kidogo hivi au likaongezeka kama futi ngapi mbele hivi? Eh? Au mimi usha nadhani unajuapo vizuri. Yaani ni mara mia ulimjuapo yule mzee alikuja kwa hapa japokuwa na matukio, lakini yeye ana matukio ila mimi na misara. Yaani mimi na misara nikwambiepo tu wewe binti, sijui wanakuitapo na nishakusahau mpaka jina lako. Mimi na misara, mimi ni hatari, ni dangerous. Wanasemaga kwa Kiingereza ni dangerous. Hata kama ni dangerous ni nani, nimeshakutana na watu wenye magubu. Wewe nitapambana na wewe tu mama. Kwa kweli mimi sinyanyuki, siendi kokote. Mimi ndo mama mwenye nyumba. Uwezo ukafika tu hapa yeye hata kama ni mama mkwe, uwezo ukafika tu hapa aanze tu kunikurupua, kunifanyeje ujikute sinyanyuki, nifanye lolote unataka kunifanya. Ndo nishasema.
Ani Chikwe, naomba tu unyanyuke uondoke, sawa? Nenda tu kakae tu sehemu yoyote. Sasa mnamjua mama yangu apendagi kushindwa. Yaani hapa mmekutana moto na petroli. Yaani mtalipuka mpaka kesho. Mimi ndo mtakaye nipasua kichwa kwa sababu mama yangu namjua na wewe nakujua. Sawa, wote vichwa ngumu. Kwa hapa cha msingi wewe nyanyuka, nenda. Alafu kwani ni shingapi ukinyanyuka kwenda tu hapo tukaibusha? Kwa sababu hata tukiongea hatutaongea. Ni vurugu tu itakuwepo hapa. Kwa nyanyuka, nenda.
Basi sawa, hamna shida. Lakini sijalizika. Nakwambia hii mechi ngoja nitakuja niendeleze tu. Nitaitafutia siku tuiendeleze hii mechi. Yaani sijalizika kabisa, mimi mwenyewe sitaki kushindwa vile vile. Tutapambana. Yaani ni bora tu umemwaipo huyu nyoka wako. Yaani mimi takuja nimkamate nimvunje shingo. Ehe, tuendeleepo na hiyo story yako ya huyu mzee, huyo mzee nyumbu mwingine huyo ya huko mahakamani. Ehe, baada ya hapo kiliendeleepo nini?
Okay, baada ya hapo ndio wakili. Hilo lizee nalifahamu kwa sababu mimi ni mwathirika dhidi ya utapeli wake. Tena mimi ndo ambaye niliyeshirikisha polisi, tukaanza kumsaka, na mimi ndiye ambaye mtu wa kwanza kumtimuisha mbio. Nilimfukuzia, lakini mzee ni kama bodaboda, yani akitimka, wakili huwezi kumkamata. Hapo penye alipokaa akisema afurumuke tu hivi, basi tusahau kabisa yani kumkamata. Sharifu, naomba utengue kauli yako. Unaposema lizee unamaanisha nini? Nilimbwa au li nini? Hiyo sio lugha rasmi ambayo inatakiwa kutumika mahakamani. Kwa hiyo hilo ulilofanya wewe la kusema li, hilo ni kosa kwa sababu sio lugha ambayo sahihi inayotumika hapa mahakamani. Unanielewa? Kwa hiyo tengua hiyo kauli yako, sio li. Li limbwa au?
Hii, wewe na wewe tumekuchoka. Kila kitu unarekebisha. We nani? Tena usituharibie siku. Tena hapo kijana ametumia lugha tu ya nani? Limbwa. Tena sio limbwa. Ni linyumbo kabisa lilozeeka. Yaani huyu mzee kumuonea huruma. Tena isingekuwa tu ni ka sheria ka utaratibu wa kuni nini sijui mashahidi nini. Mimi ningemtandika hata miaka buku 10 huko. Chapa hata miaka buku 2 huko ikafia gerezani. Unafikiri mimi ni wa mchezo?
Basi hakimu, samahani sana kwa sababu nilikuwa najaribu kufata kifungu hiki ni sheria namba 350 ya mahakama, kifungu namba 15 inasema lugha itakayotumika mahakamani sio lugha ya kukashifu, sio lugha ya kuvunja heshima, ni lugha ambayo inatakiwa iwe sahihi, stamiliki kabisa, ambayo inaruhusiwa. Kwa hiyo sijakurupuka tu kusema na nani hakimu, nilikuwa tu narekebisha tu namna ambavyo inavyotakiwa iwe.
Halo wewe, usinichoshe. Sawa? Tunakuomba tena samahani. Maswala yako kujikuta unajua sijui vifungu. Mimi mwenyewe nimesoma mpaka nimefika hapa, sijaruka ruka kama chura. Si unanielewa wewe? Wewe jina lako sijui wakili nini filimbo sijui. Tena shika adabu yako. Tena unitue. Wewe sio kunielekeza mimi, mtoto mdogo sana wewe. Yaani kielimu kinini kimamlaka tena nakwambia tulia hivyo hivyo. Naomba uendelee na kumhoji kijana huko. Achana na mimi kabisa, nitakuvuruga wewe. Halo, wewe baba wewe. Sijawaambia mtoe macho eh? Maana naona tukipelekana kimazoea mazoea hivi bila mikwala hatutaenda. Naomba mahakama iendelee. Sawa? Kesi iendelee hapo, endelea na kumhoji. Sijakwambia anze kutoa macho kama vile sijui mjusi kabanwa na nini, sijui na birika, sijui kabanwa na nini, sina chungu. Na kwamba uendelee uko, usitaki kunichosha mimi, sawa? Na mambo mengi ya kufanya. Mnapotoa macho hivi mnanipotezea muda wangu. Tweneke.
Nashukuru Hakimu Kalunde kwa kunipa nafasi hii, japokuwa umenichimba mkwala mpaka nimetetemeka kidogo mpaka mifupa. Okay, sawa. Haya, nirudi kwako wewe mzee. Je, unamfahamu huyo kijana aliye hapo mbele? Je, ushe kumuona popote? Je, ni huyu ambaye inayesemekana kwamba wewe ulienda kula chakula kwake ukamtapeli, ukatimua mbio, yani ukafyatuka kama kishada, sijui wanasema hivyo? Je, ni huyu ambaye alikukimbiza sijui mtaani nini? Ni huyu ndo alikuja na polisi kuja kukutafuta? Kwa kweli huyu kijana sijawahi kumuona kokote, sijawahi kumuona sehemu yoyote, na sijawahi kwenda sijui kula wapi. Yaani sijawahi hata kumuota hata kufikiria kwamba atakuja nikutane na kituko cha hivi. Kijana simjui na sijawahi hata kufikiria kuja kukutana na yeye, na wala siombi Mungu kuja kukutana na yeye. Japokuwa nimekutana naye hapa, lakini ndo hivyo. Mzee kanikataa eti. Haki ya Mungu we mzee wewe, mzee wewe.
Hii, wewe mzee muogope Mungu. Wewe mzee mbingu utaisikia wewe jamani, sijai kuona mzee muongo hivi. Wewe mzee wewe. Kwa sasa unataka kuniambia kwamba polisi walikurupuka tu wakakukimbiza? Eh? Au tu ilikuwaje kijana wa watu huyu kwamba amekosa akili, kwamba yuko timamu, akukimbilia tu wewe from nowhere tu akupeparukia wewe na uzee wako huo. Kweli? Wewe mzee ni muongo. Wajameni, wajameni, kuna wazee, wajameni. Wewe mzee wewe.
Samahani hakimu. Hivi unavyofanya wewe hairuhusiwi kwenye sheria ya mahakama. We kazi yako tu ni kubalansi, kukusanya ushahidi, kusikiliza ushahidi wa huku na wa huku, basi kutoa hukumu, lakini na kung'ang'aniza au kushutumu mtu hauruhusiwi hakimu.